Taarifa zako zinasema kocha ni nani mpaka sasa, ama umepatapata kupata kujua kabisa jina lake au tupe kama lipo.
Shida sasa majina nao yanakuwa mengi. Majina nao yanakuwa mengi. Kwa hiyo exactly bado sijajua ni nani, lakini anatajwa sana Dimitri, kocha wa Gaborone United. Jana kaongea na kiongozi mmoja kwa sababu kwanza niliandika na mimi. Kuna kiongozi mmoja akaniambia, subiri kwanza. Tutakupa jina jipya asubuhi. Tutakupa jina asubuhi. Sasa asubuhi nao harakati za hapa na pale, by the way sijaweza kunani sana, lakini naamini kwamba kocha wa Simba atatangaza kocha mzuri. Yani naamini atatangaza kocha mzuri. Ila ni kocha pia mkubwa. Yani kocha mkubwa ya.
Kocha ule wa Gaborone naye ni mkubwa kama atakuwa yule.
Sasa mimi ananiambia ni kocha mkubwa. Sasa maana yake namwamini akiniambia kocha mkubwa. Sasa inawezekana ndio yeye. Kwani ukubwa si watu mnamvalue tu mtu. Yani ukubwa inatokana na jinsi ambavyo mnaweza mkamvalue mtu nyewe wenyewe.
Nyinyi mnamuonaje? Mnamvalue hapo au sio?
Yes.
Sawa. Tutazame Young Africans ambao nao pia wako kwenye mchakato na taarifa zinaelezwa kuwa kipindi hiki ambako ligi imesimama, tathmini sasa ya kina ndio itafanyika kujua kweli yaliyomo yamo ama hayamo, na tathmini hiyo itakuwa si tu kutazama matokeo, watatazama vitu kadha wa kadha vingine vingi. Alex.
Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, by the way ni mmoja ya watu walioko Young Africans. Unajua tangu kabla hata mechi ya Mbeya City, mechi ya kwanza walicheza na mechi ya kwanza ya Yanga walicheza na nani hawa?
Mechi ya kwanza ya ligi wacheza na Pamba.
Ya ligi walicheza na Pamba Jiji. Tangu ile mechi dhidi ya Pamba Jiji, baada ya mechi kuisha, kuna baadhi ya watendaji wa Young Africans walikuwa wanatamani waachane na mwalimu pale pale. Sasa issue iliyopo sasa hivi ni kwamba kuna upande unataka wavunje, kuna upande unataka ajiuzuru nafasi yake kwa shinikizo la mashabiki. Sasa kocha yeye hataki kuvunja, hataki kujiuzuru. Kwa kama ni kuvunja, nyewe vunjeni. Kama nataka kuvunja mkataba, vunjeni mkataba, mimi nitaondoka na maisha mengine yataendelea, nyinyi mtatafuta kocha mwingine. Sasa gharama yake ni kubwa.
Aha.
Gharama yake ni kubwa kidogo. Kuvunja mkataba kidogo gharama yake ni kubwa. Mpaka imalizike miezi 6 ya kwanza ndo gharama inaweza kuwa ndogo.
Nafuu. Ah.
Lakini ndani ya miezi 6 ya kwanza kuvunja mkataba wake kidogo, gharama yake ni kubwa kidogo. Sasa kama unakuvunja mkataba ndani ya miezi, kabla ya miezi 6 ya kwanza inaenda mpaka milioni 400 na kitu, 500, kidogo watu wanapata sasa ugumu kwamba yani sasa huyu ni kocha tu ndani ya muda mfupi. Unajua kibora ingekuwa mchezaji, Mchezaji mnaweza mkamtoa hata kwa mkopo mkafanyaje, lakini sasa kwa mwalimu kidogo inawawia ugumu na ile pesa takiwa ilipo yote kwa pamoja. Kwa hiyo pia ndo kidogo watu wanapata ugumu hapo, lakini Yanga walikuwa tayari kuachana naye tangu kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Sasa kuna hii kipindi sasa cha hizi wiki mbili ndio kipindi ambacho pengine wanaweza kufanya sasa maamuzi kama wavunje mkataba ama waendelee kubaki na mwalimu. Lakini ni wazi kwa uongozi wa Yanga wenyewe umegawanyika hivi. Yaani kuna upande unaamini kwamba wanapaswa kumvumilia na kuna upande unaamini kwamba huyu anapaswa kuondoka moja kwa moja. Sasa ambao wanaamini kwamba anapaswa kubaki kupewa muda ni wale ambao wanaamini kwamba huyu ni amewahi kuwa miongoni mwa instructors, kwa maana wale wakufunzi wa waamuzi wa makocha. Kwa hiyo naamini kwamba labda ni mtu ambaye ana knowledge nzuri tu na lengo lake labda ni zuri tu kwenye kocha Young Africans, na pengine kuna vitu anajaribu anaweza vinaweza vikakaa sawa na pengine timu ikaja ikafanya vizuri. Ni which pia hiyo ni kamari unacheza kwamba inaweza ikawa hivyo, inaweza isiwe hivyo. Tuliwahi kuwa na kocha mmoja hapa pia ambaye alikuwa naye pia ni instructors wa CAF pia.
Si yule alikuwa kocha wa timu ya taifa yule.
Kocha apita pia na Mungo pia. Lakini pia unajua kuwa mwalimu wa makocha haimaanishi kwamba wewe unaweza kuwa mwalimu mzuri sana kwenye pichi kuliko walimu wengine. Kwa sababu unavyokuwa ni kama tu wewe Tagatu kwenye mitihani umefaulu vizuri. Ukishafaulu vizuri tunakupa nafasi ya kufundisha wengine. Umeelewa eh? Lakini kwenye pitch inawezekana mimi nikawa na knowledge nzuri ya kwenye uwaya ya ndani ya pitch kwa wachezaji kuliko wewe. Pamoja na kwamba wewe umefaulu vizuri. Sasa yule elimu yake ni nzuri kwa sababu alifanya vizuri kwenye mafundisho, kwenye masomo yake ya ukocha, kiasi kwamba ile ikampa nafasi ya yeye kupewa room ya kufundisha watu wengine. Lakini kwenye pitch inawezekana kazidiwa pia na watu wengine, kwa sababu hata ukiangalia kwenye profile yake ni kocha ambaye amehudumu kwenye maeneo mengi, lakini hakuna sehemu ambayo amekaa muda mrefu. Kote ni mwaka mmoja, mwaka mmoja, miezi sita, mwaka mmoja, miezi sita. Na ndio maana pia kwenye mikataba yake anajitahidi kuibana sana kwenye miezi sita ya kwanza, awe apate kila kitu kwenye miezi sita ya kwanza. Kuanzia hapo na kuendelea sasa kidogo ndo mtaangalia kama ameachieve nini, kama hakuna ambacho ameachieve mnaweza mkaachana naye. Kwa hiyo kidogo wamegawanyika. Kuna ambao wanataka mwalimu aondoke, kuna ambao wanataka mwalimu abaki. Sasa ile pia mashabiki kumlalamikia, kuimba hatumtaki mwalimu, hatumtaki mwalimu, ile pia ni message tosha kwake kwamba anachokifanya mashabiki hawakielewi. Na viongozi wa Young Africans waliopo sasa hivi hakuna kitu ambacho wanakiheshimu kwenye matokeo kama wanachama. Yaani waanze wanachama demand matokeo mazuri, watawapa matokeo mazuri. Sasa hawamtaki mwalimu. Wengi wao kwa kelele ambazo zilikuwa zinaonekana pale, wengi hawamtaki mwalimu. Kwa hiyo ile pia inaweza kumfanya mwalimu akaondoka moja kwa moja bila kujali kwamba gharama ni kubwa ama nini, ama gharama ni ndogo. Kumbuka hata mechi dhidi ya Pamba Jiji, mwalimu pia alizomewa uwanjani. Ila tu alizomewa ule upande ambao waandishi wa habari hawakuweza kusogea na kurekodi. Ila alizomewa. Naona kule clip moja mimi hata mimi nilipost kwenye Instagram yangu. Alienda kuwapungia mkono akawa anamkataza. Ondoka, tukutaki na nini zile. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kidogo ameanza vibaya ndani ya Young Africans in terms of kucheza mpira ambao unawashawishi mashabiki na wanachama, lakini kwenye matokeo so far amepata matokeo mazuri mpaka sasa, kwa sababu bado hajapoteza hata mechi moja. Bado hajapoteza mechi moja. Kwa hiyo watu wanachokisubiria ni
Sawa. Mwenzetu.